Products right to your home.
Mazoezi afya, Life Fitness.
Mpenzi mtazamaji, katika kipindi chetu cha Life Fitness Showtime nipo hapa na Dulla Mbabe maeneo ya Mwananyamala, tunapiga stori mbili tatu kuhusiana na vurumai, fujo, hitilafu zilizojitokeza katika mchezo wa ngumi za kulipwa usiku wa kuamkia leo, yani jana. Kutokana na kwamba hitilafu hizo zilizojitokeza zimesababisha mabondia wasicheze ngumi na paka lile pambano ambalo lilikuwa rasmi ambayo tulikuwa tunalisubiria kati ya Twaha Kiduku kutoka Morogoro na Tshibangu Kayembe kutoka Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo lilishindwa kufanyika kutokana na hitilafu hizo zilizojitokeza. Sasa hitilafu hizi zilizojitokeza, sisi tunataka kujua hitilafu hizi zimetokana na nini, chanzo chake kilikuwa nini mpaka mabondia wasicheze, mpaka baadhi ya mechi za utangulizi ambazo zilikuwa zinasubiriwa kwa hamu kubwa sana. Moja wapo ya mechi ambayo ilikuwa anacheza ya utangulizi kwa kati ya Dulla Mbabe na Paulo Kamata, na yenyewe vile vile haikuchezwa. Umeona hali kama ile ikaleta vurumai na fujo kwa mashabiki na wapenzi na wadau wa mchezo wa ngumi waliojitokeza kuja kuangalia ngumi usiku wa jana.
Washabiki hawajaleta vurugu, ila promoter ndo kaleta vurugu, Siraji Kaike. Kwa sababu mimi na yeye tulipatana kabisa tokea awali kwamba pambano lake nilicheze, tena nimemtajia hela ndogo tu, umeshanaelewa. Ambapo ile katika ule mkataba tuliosaini alitoa shilingi 90,000. Nakumbuka ilikuwa Millennium Tower, alinipa ilikuwa saa 3 usiku. Akadai kwamba siku ya fight ndio ananimalizia pesa zangu zote zilizobaki. Kwa hiyo tukaenda mpaka siku ya fight, kweli siku ya kupima nikaenda nikapima uzito siku ya fight, nimefika pale nashangaa. Kwanza cha kwanza nimeenda na washabiki wangu wengi tu. Zaidi na washabiki zaidi niliokuwa nao zaidi ya 100. Na wote wamekata tiketi mlangoni kwa ajili ya kwenda kumwangalia mchezaji wao ambaye ni Abdalla Pazi, ambaye ni mimi mwenyewe. Wamekata tiketi, afu naingia ndani nashangaa jina langu, bauti yangu mimi inarushwa, inataka ichezeshwe main card. Kipindi kuna watu ambao wamekwenda kwa ajili yangu mimi. Sasa ni kitu ambacho hakiwezekani. Washabiki wa kwangu mimi, yani kama bora mimi nisingekuwepo, mtu akienda naenda kiali yake. Washabiki wa kwangu mimi kuja kuniangalia mimi haiwezekani, bauti yangu mimi ikavushwa nicheze bauti nyingine. Ndipo vurugu ilipotokea. Ila mimi nataka niombe tu kwamba kamati ya ngumi ya kusimamia ngumi za kulipwa nchini Tanzania au commission ambaye ikiongozwa na Joe Enea waliangalia kwa makini sana ili swala, kwa sababu mwisho wa siku tutaanza kutafutana mtaani, kwa sababu mpaka sasa hivi mimi nimejiandaa, nimekopa pesa za watu na nadaiwa. Mimi nawasubiria siku ya kesho Jumatatu, hawajaleta majibu, tutakutana mahakamani kwa sababu mawakili tayari nishawapanga. Unajua mpaka hivi sasa tuko sawa, tunasikilizia kwanza commission inachukua hatua gani kwa tukio lililotokea pale siku ya Jumamosi Escape One.
Matatizo haya yaliyojitokeza upande wako wewe kama ulivyosema, lakini je, kuhusiana na Twaha Kiduku mwenyewe pamoja na yule bondia kutoka Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Tshibangu Kayembe, na yenyewe hitilafu hizi zilizojitokeza kwako na wao ni hivyo hivyo au vipi?
Mimi siwezi kumzungumzia mtu bwana, kila mtu analia ashika kichwa chake bro. Hamna mtu analia ashika kichwa cha mwenzake. Unalia unashika kichwa chake. Kwa hiyo kama naye matatizo yake ndio hayo hayo, basi aendelee kwa hayo hayo. Lakini mimi najizungumzia mimi kama mimi, nimeshajiandaa matatizo yangu, promoter hajatoa pesa, mzigo, hela.
Na ulisaini mkataba kwa ajili ya mechi?
Nimesaini mkataba na mkataba upo, tena upo kwa commission, tumesaini mbele ya commission, anadaiwa pesa. Na mimi nimeshajiandaa, nataka pesa. Tunasikiliza kwanza commission inachukua jukumu gani. Wakishindwa commission tutajima naye mahakamani. Mimi changu kitatoka bana. Mimi ni Mzaramo bana, changu kitatoka. Hela yangu itatoka. Kaike jipange.
Bane, mi yangu ni hayo machache, kwa sababu watu wanataka kuona na kujua nini ilikuwaje mpaka inakuwa vile. Ushaona, kwa sababu hili swala linatia aibu kusema kweli. Ina ni swala ambalo, jambo ambalo linahuzunisha. Nasikitika sana kuona hali kama ile inajitokeza, kwa sababu inatudhalilisha sisi sote. Umeona?
Hiyo ni kweli, na mimi naomba kabisa commission ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania na Mheshimiwa Waziri wa Michezo Harrison Mwakyembe ni mtu makini sana na anafuatilia hivi vitu. Mimi naomba kwamba ni lazima kwa swala lililotokea jana walichukulia hatua na walifanyia haraka, ikiwezekana wiki jibu lipatikane, kwa sababu kama walikuwa wamelifumbia macho, yametokea mambo mengi. Yametokea mambo mengi, mabondia kudhulumiwa, Huyo Kaike mimi nishaenda kucheza pambano moja, nilienda kucheza kule Songea Maji Maji. Nilipigana pale lakini nilishushwa Mwenge. Niliambulia shilingi 3,500. Mshanielewa? Kwa maana hiyo ni kawaida yake. Ila sasa kwa tilipu hapa ushahidi upo na tiketi sisi tunazo, tutadili naye. Ila naomba waziri wa michezo na kamisheni yake, mapromota matapeli hatuwataki kwenye ngumi. Mapromota watuletea bla bla. Tutakuja kupigana na mtaani unajua. Hatua iliyofikia jana mpaka sasa hivi unajua washabiki wangu mimi wamekata tiketi zaidi ya 700,000 unajua. Japokuwa wamenyamaza kimya, sio wamenyamaza kimya unajua. Tukiamua la kwetu litakuwa hapa toshi. Sisi tunaomba tu wafanye taratibu, warekebishe hili swala na promoter yarudishe pesa yetu. Tutapeleka malalamiko kwa kwenye kamishna, barua itaenda kesho, nasubiria kwa sababu kesho ni Jumatatu. Kamishna ikae chini ipange. Hawajatoa jibu lolote. Jumanne mimi nitapeleka barua kwenye kamishna ijue tatizo gani lililotokea. Na washabiki wangu unaona hata hapa hapa tulipokaa tu karibuni wote hao wameenda jana unajua, na wote wametoa kiingilio chao. Kwa wao sio wajinga. Umeshaelewa, wananifuata mimi. Hawajui kumwangalia bondia mwingine kwa sababu kwa Tanzania sasa hivi tuko. Kwa hiyo watu nimewapeni ujue. Kamisheni zangu mimi kuweza kulipwa, mfanye haraka iwezekanavyo. Mimi pesa zangu zote natakiwa lazima nipewe. Yaani bila hivyo patakuwa hapatoshi, tutakutana hata mahakamani.
Delicious dairy products right to your home.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Showtime. Mazoezi afya. Muda ndio huu. Life Fitness. Showtime. Mazoezi afya. Muda ndio huu. Mazoezi afya.